Yote ndugu yangu 2000.
Ah, baba hiyo inakutosha.
Ah, baba unanenepa tumeshavuka paka Muhimbili, mimi nakonda bila sababu ndugu yangu, hebu ongeza maisha bwana.
Ah, baba nawe unaongea sana.
Ah, sio kivyo. Mimi nakuaminia jembe langu. Wewe shabu hii akapa kama Muhimbili kwa raha zako na kula vyakula vya wagonjwa. Ndio umenisusia. Ila kwa kweli. Chapa kazi mwana wane. Chapa kazi ni hela yote hii. Safi mwana wane, chapa kazi. Wewe, nikapata hela duniani sana, nishapata mihela tena kwa raha zangu.
Okay, pima nonga, pima nonga, sawa? Nina mihela, acha maseno, pima nonga. Wape nonga, wape nonga, wape nonga. Kahawa kwa raha zao. Mimi ndo baba yao, sawa?
Ila kwa kweli.
Mbasha Studio.
Leo nina swali. Watoto wa mitaani wakikua huenda wapi?
Kisima the greatest singer. Yanda Machabala.
Watoto wa mitaani wakikua huenda wapi? Watoto wa mitaani wakikua huenda wapi? Kwani sijawahi ona wakubwa wa mitaani na sijawahi sikia ni wazee wa mitaani. Sasa hawa watoto wakikua huenda wapi? Kisima mwenzenu nawaza, bado najiuliza, mwenzenu nawaza, bado najiuliza, mwenzenu nawaza, bado najiuliza mimi. Screen flat ya milioni 1, we unauza 100,000, umeitoa wapi? Na wewe unainunua, huoni kama unashiriki wizi? Serikali naiomba ichunguze hili kundi, uhalifu taishaje bila kudhibiti hili kundi? Serikali naiomba ichunguze hili kundi, uhalifu taishaje bila kudhibiti hili kundi? Mtu kazoea kukabaroba tangu mdogo, atashindwaje kuwa mtu ili apate bingo? Vijana wamepinda kutwa vijiweni na unga, madawa ya kulevya wengi wanajidunga. Tanzania ya viwanda kabisa inawezekana, ila uchumi utapandaje vijana wakiwa mateja? Nani atashiriki kazi za ujenzi wa taifa? Mara panya road wanasumbua watu, yule kakwapuliwa simu, huyu kavulishwa viatu. Wanamiliki nyembe, pisipisi, mikasi magetoni, wenzao wanabufa skrini flati na taji. Vijana amkeni, muachane na mapuli, hata hizo kamali mnajifunza utapeli. Hebu kaa chini, jizatiti kisha fanya kazi, acha kushinda vijiweni mkikosoa serikali. Simu ya milioni 1 we unauza 20,000, umeitoa wapi? Na wewe unainunua, huoni kama unashiriki wizi? Na mkamatwa na ngozi ndiye mwizi. Kulubone. Watoto wa mitaani wakikua huenda wapi?
Wapi we?
Watoto wa mitaani wakikua huenda wapi?
Wapi baba?
Kwani sijawahi ona wakubwa wa mitaani na sijawahi sikia wazee wa mitaani.
Wapi mama? Huenda wapi mama?
Sasa hawa watoto wakikua huenda wapi? Kisima mwenzenu nawaza, bado najiuliza, mwenzenu nawaza, bado najiuliza, mwenzenu nawaza, bado najiuliza mimi.
Nani anipe jibu? Baba eh.
Ukiwakuta vijiweni kwao, wao ni kulaumu serikali. Jua mwezeshe rais na ampe matumizi hene wape. Na sisi wazazi tumewaharibu watoto, tumewapa uhuru sana hadi kero. Na sisi wazazi tumewaharibu watoto, Tumewapa uhuru sana hadi kero. Mwanao hana kazi, kila siku begi mgongoni, hata anakoenda ajabu hapajulikani. Anaenda kutana na watu wasojulikana, akirudi nyumbani na pesa baba unapokea, hata humuulizi ni wapi alikozitoa. Tena unamsifu kidume, mwanangu mekuwa. Watoto wa kike nao maovu yanatunzwa na mama, anaruka geti akirudi anatoa pesa kwa mama. Usiku wa manane, binti una biashara gani? Mchana mnalala, usiku kanga moja kazini. Aibu ni aibu kweli kwa taifa kama hili lenye upendo na amani, lenye rasilimali nyingi, lenye fursa nyingi za kazi. Hatuchangamkii fursa vijana, tumekalili kukaba roba tu. Akina dada nao hata wasamini utu wao jamani. Tumwogope Mungu basi. Watoto wa mitaani wakikua huenda wapi?
Wapi we?
Watoto wa mitaani wakikua huenda wapi?
Wapi baba?
Kwani sijawahi ona wakubwa wa mitaani na sijawahi sikia wazee wa mitaani.
Wapi mama? Huenda wapi mama?
Sasa hawa watoto wakikua huenda wapi? Kisima mwenzenu nawaza, bado najiuliza.
Nani anipe jibu?
Mwenzenu nawaza, bado najiuliza. Mwenzenu nawaza, bado najiuliza mimi.
Baba eh.
Hili swali nimeuliza wazee wengi sana wa mikoa tofauti na jamii tofauti tofauti, lakini sijapata jibu. Ushauri wangu kwa serikali, ihakikishe kila mtu ana kazi mjini. Kama hana kazi, alikotokea kuna kazi, arudi akafanye kazi. Watoto wa mitaani hatima yao ni ipi?
For Junior Papasa.
Watoto wa mitaani huishia wapi? Watoto wa mitaani huishia wapi? Nauliza mwenzenu we, nauliza mwenzenu we. Watoto wa mitaani huishia wapi? Watoto wa mitaani huishia wapi? Nauliza Kisima ye, nauliza Kisima ye.
Wazazi wetu siku hizi mnashindwa hata kutukanya wanenu. Badala yake unaenda kwenye kijiwe cha kahawa na kusema hili litoto limeshindikana kabisa. Akulankele nani? Kuno yiga. Seseja gibasumba. Kuseseja kweli. Panike mule kalawa minuma. Pums, pums. Huyo dadila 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 beli mishe mwana wansukuma. Huyo dadila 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 beli mishe mwana wansukuma.
Vijana tusiwe mizigo kwa taifa, tupige kazi. Vijana tusiwe mizigo kwa taifa, tupige kazi. Ukibaka sasa wa nini? Leiwa kazi po nyingi, fursa nazo nyingi, tuzichangamkieni.
Yule kaibiwa bufa, yule kaibiwa jiko la umeme. Huyu naye jamani simu yake meenda.
Ungi huyu wocha koka tumienda tokwe toja na kibaka. Ungi huyu wocha koka mienda chakwe jabetela kwa shino. Ukweli ni kwamba watoto wengi wanajihusisha na uhalifu wa mjini, si wale tu ambao hawana makazi maalum. Utamkuta mwingine amevaa vizuri, ana suti, lakini ni kibaka jamani. Kuna wengine wana elimu zao tu nzuri, ila ni vibaka jamani. Vipi kuhusu watu wasiojulikana? Kwa nini wasijulikane? Kama hawajulikani, ujue dhahiri kwamba wanatokana na hili kundi la watoto wa mitaani. Tukababona kabanikini tuhu ulubakula toyo kwa mitaa bakachaka helulu. Serikali isihangaike kutafuta watu wasiojulikana, itafute suluhu ya kudhibiti hili kundi la watoto wa mitaani. Sugusiza ukuleka sagala, ukuleka sagala, epashije babe, epashije babe.
Felix Nungula, Mati Producer.